Actually ni mambo ya niseme ni lifestyle, love story, yani maisha ya sasa hivi. Yani nilivyoelewa mimi ni maisha ya sasa hivi, uhalisia wa maisha ya sasa hivi. Unajua kuna watu wanayaishi maisha ya kwenye movie, umenielewa? Kwa hiyo ukipata producer au mwandishi mzuri akawakilisha yale maisha tunayoyaishi, watu wanakuwa wanaelewa, kwa sababu kila wakiangalia, mbona hao kama wananiigiza mimi, au mbona kama wananicheza mimi. Yani kuna movie unaweza ukaangalia ukasema wow, sasa hivi ninaigizwa mimi jamani, you know? Kuna lifestyle ambazo tunazipitia wengi sana sana, umeona, na wengi hawajulikani, umeona, na wasiojulikana pia wanaweza kuwa wanapitia mambo mengi zaidi kuliko hata sisi tunaojulikana. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio nilivyoelewa mimi, na ni kitu kizuri sana.
Zamani ilikuwa sorry.
Pia nimependa character, kila character amefanya yani uhusika wake, kasimama kwenye uhusika wake.
Zamani ilikuwa ni ngumu kidogo kuona watu wakiwa wanafungua ama wanafanya uzinduzi wa tamthilia kama hivi, lakini hivi sasa ni vitu vya kawaida. Hii inatafsiri nini katika tasnia yetu ya filamu?
Ni kukua, lakini pia kusapotiana. Unajua, tumekuwa tukiogopana sana, kwa hata sisi wetu wenye majina, unakuta mtu anaogopa kumwalika mwenzie, unakuta mtu una kitu chako unaogopa kumwalika mwenzie kwa sababu unahisi hatakuja. We mwalike, asipokuja na hata kitu chake basi na wewe usiende, umeona? Kwa sababu sasa hivi vitu kusapotiana. Kikubwa ninavyoona ni tasnia imekuwa, na ninawakumbusha maproducer, nawakumbusha wasanii wakubwa, tuendelee kusapotiana, tuendelee kufundishana, kwa sababu hakuna mtu ambaye amefika, au hakuna mtu anayejua. Watu wote tunaendelea kujifunza, watu wote tunaendelea kupita njia ambazo tunatakiwa kupita. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza, tunaendelea kujifunza kwa waliotangulia, waliotutangulia na hata walio chini sasa hivi. Wengi wanajua kuliko hata sisi tuliotangulia. So tunaendelea kujifunza. Nilitaka kumuuliza hilo swali lakini nafikiri hilo swali lilijibu pale. Alisema kwamba anapata shida sana kwa wale wasiojua lugha ya Kitanzania. Ndio maana amechukua yule Mzambia ambaye anajua lugha ya Kitanzania, kwa sababu hata baadhi ya Watanzania wengi mashabiki zetu hawakijui hata hicho Kiingereza chenyewe. Kwa hiyo tunaendelea na nashukuru kwa jibu alilolitoa. Ni vizuri kushirikiana, lakini ni vyema kuangalia wanaoweza pia lugha yetu sisi, ili kujipa, I mean, kuringa na lugha yetu, kwa sababu hata sisi tukienda kwenye nchi zao tunajaribu Kiingereza hivyo hivyo kibovu kibovu, lakini tunapiga Kiingereza, you know? So mastaa ambao kama hivyo Mzambia anajua Kiswahili, ukamchukua kwenye tamthilia, na wengine pia wataona wao, huyu Mzambia mwenzangu kaenda Tanzania kufanya kazi, tena tamthilia. Kwa nini? Kwa sababu ya Kiswahili. Ngoja na mimi nijifunze. Kwa hata huko kwao kutakuwa wataboresha, watakuwa na lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kuendelea kukuza sanaa zao kama huyu mwenzao. So ni vizuri kuendelea kukaribisha wageni, lakini pia wajifunze lugha zetu. Mi nafikiri ni better zaidi. Mi najivunia sana Kiswahili changu. Yaani najivunia sana lugha yangu. Kwa hiyo nikiona msanii wa nje naye anafanya lugha ya kwetu nakuwa proud.